Ndio hii jambo jema, wamepata 3 points, ndio hivi jambo jema. Waangalie mechi nyingine imebaki leo, tuangalia Uganda alicheza sijui na Algeria anashinda, tunaangalia kama mechi inakuwaje ya mwisho, inshallah taifa anashinda tena, waende kwenye mashindano.
Lakini tumeona kwenye kipindi cha kwanza timu zote zilikuwa zinahangaika kutafuta matokeo. Taifa Stars walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, lakini ilishindikana. Pengine uliona shida ilikuwa wapi kwa upande wako?
Kipindi za kwanza ilikuwa tu watu walikuwa wakimbii, uliona ilikuwa si kipindi cha pili walianza kukimbia movement, uliona wamepata goli. Una mchezo mpira kama unakimbia sana ndio unapata matokeo pale mbele. Kipindi cha pili walifanya more movement, more running, then you see win the game.
Yalifanyika mabadiliko, pengine labda mabadiliko gani ambayo yameenda kusaidia kuchangia labda kupatikana kwa matokeo?
Nafikiri kama kocha alisoma mpira aliangalia hapa tuwe nani tuingize nani. Unajua sasa hivi kama walikuwa wanacheza, ilikuwa naomba tu mtu anafanye more movement, naelewa, akimbie sana saidie kupata matokeo. Bahati nzuri wamepata matokeo, makocha waliona. Inshallah next game wanaenda kukaribisha sema ambayo alikuwa sio sahihi, then waangalie mechi nyingine.
Moringa, umecheza mpira, pengine labda unamzungumziaje Novatus Dismas leo kwa namna ulivyomtazama?
Alicheza vizuri sana ile namba 3 ndio alicheza vizuri sana, alionyesha kabisa uwezo yake, alicheza vizuri sana sana. Kwangu leo, kwa mechi ya leo watu wamecheza bora, ndo madefender ndo wao walifanya bonge la mechi leo.
Unapomtazama Simon Happygod Msuva na yule wa miaka ile wa klabu ya soka Young Africans, ni kitu gani haswa pengine ame improve kwa kariba aliyokuwa nayo?
Unajua leo kama unajua katika mpira kama mtu amefunga goli basi imeisha, mambo mengine tuwezi sema amefunga goli, taifa imepata 3 points basi.
Tutarajie tunaweza tukakuona msimu ujao?
Hamna, mimi mpira wa bongo basi imeisha. Hamna. Naendelea tu Saudi Arabia. Hamna, imeisha. Inshallah kama narudi tena nasema kama kocha, lakini kucheza tena Tanzania imeisha.
Kwa nini?
Hii tumefanya basi watu wengine waendelea.
Bado watu wanakumisi.
Hamna, Tanzania nyumbani
Tunakumisi.
Mashabiki zako wanakumisi, lakini
pamoja. Lakini waniona sio lazima wanione uwanjani. Saudi Arabia pia anacheza, mambo naenda, hamna shida, hamna shida.
Sawa, ukirudi kama kocha, timu gani ambayo unapenda kufundisha Bongo hapa?
Hamna mpira pesa, unaweka pesa wanakusaidia. Hamna pesa, hamna kusaidia.
Tumefurahi.
Kweli nyewe wazalendo.
Umeiona burudani?
Burudani nimeiona. Burudani watu wasidhani ilikuwa rahisi. Nilikwambieni juzi tulivyokutana, hii mechi itakuwa ngumu mno, lakini inachotakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Niwashukuru wale waliojitokeza, lakini pia niwashukuru hata wasiojitokeza. Nadhani dua zao huko huko walipokuwa nyumbani zimesaidia. Kwa hiyo hapa sasa niwaite mashabiki wanapoona jambo la timu ya taifa basi tujumuike pamoja. Tumewanyima furaha wachezaji kwa sababu wanategemeaga kwa Mkapa uwanja unajaa. Kwa hiyo tumekuwa kama Watanzania tumepungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tukiache, lakini tumeona ball. Wachezaji wetu wamejituma, lakini watu wanaweza kuona kwamba mpira sio mzuri. Leo ulikuwa mpira ni wa kimbinu, wa kimbinu. Tulikuwa watu wanakaba, umeona, kuhakikisha tusifungwe, lakini tunashambulia kwa kustukiza. Huo ndo ulikuwa mpira. Umemuona leo Luis Miquissone mpya wa Tanzania, mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto unafanya kazi kubwa, anatani kila wakati, anaweza kufanya, ana spidi, mbio. Sasa wale ndo Watanzania waliokuwa huko ughaibuni, ambayo siku zote tunasema tunawekeza kule. Kwa hiyo tunavyokwenda hivi hivi hatuwezi kuiacha hii Tanzania, kwa sababu kuna wengine bado wapo huko wanafanya kazi. Mpira sasa hivi unajua mpira wa vijana umekuwa sasa hivi, ndio maana unaona watu wamewekeza kwenye vijana, ila hali sasa wakienda nje wakirudi hapa wanaweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli leo nimefurahi, tulichokuwa tunakitaka hiki. Nilisema ushindi wetu wa leo tutakaopata ni sawa na 80% kwa sababu tutakuwa na pointi 7. Kwa hiyo dua zetu sasa hivi muda huu Algeria anacheza kule na Uganda, lakini wanacheza nchi ya Morocco, nchi ya Kameruni. Kwa hiyo na hakika kabisa wana advantage kubwa kama watacheza mpira mzuri wa kuwafunga wale, na Omba dua wawafunge, wakishawafunga tu, kwa sababu huyu alikuwa anataka apate nafasi. Baada ya kupata nafasi huyu, Jimmy, hebu tuondoke kwanza, mimi ndo nimeingia. Mwalimu ndo alikuwa yuko muda wote.
Sasa ndo kanituma huyu.
Umeona? Kiufupi kwamba kwenye 80% sie ndio tunayo. Kwa hiyo yule Mganda leo akifungwa anabakia na pointi yake 4. Anachotakiwa pointi nyingine 3 akazipate kwa Niger nyumbani kwake. Sasa Niger yeye hawezi kukubali awe tena yeye ndio kibonde, hawezi kukubali. Watapambana huko, wakitoa draw sie tayari. Kwa hiyo hii pointi 7 imetuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa haya, naamini kabisa kinachotokea baadaye Mungu atatujalia tu, tutaqualify.
Huyu amemaliza.
Asante sana. Wacha tu.
Tuongeze dua mechi ya Uganda dhidi ya Algeria. Uganda asipate matokeo ya ushindi kwa sababu mechi hiyo ndio imeanza muda huu. Ya, lakini hicho ni kikubwa, tumepata alama tatu muhimu.
Performance ambayo imeonyeshwa na Taifa Stars hivi leo imekuridhisha kuona tuna nafasi ya kufuzu AFCON Ivory Coast?
Nafasi ipo, nafasi ya kufuzu ipo. Nafasi ya kufuzu ipo, lakini of course performance kwangu haikuwa top top. Yani haikuwa performance ya juu. Yes, nimeona kwa muda mrefu timu ilikuwa ni nzito. Yes, timu ilikuwa ni nzito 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 sana. Of course Niger kwa namna ambavyo walicheza, walijaribu kufanya setup ya kulinda, walikuwa wameimarisha zaidi eneo lao la kujilinda. So kwa Stars ilikuwa tu ni kwamba unaweza kuona kuna watu walikuwa wameachiwa wawe na mpira, yani mpira ukiwa kwa center back, Bakari Nondo, Ibra Bacca, Banda alikuwa pale, walikuwa wanaachiwa tu kuwa na mpira, lakini baada ya hapo mpira unaopeleka wapi? Ndio eneo ambalo Niger walikuwa wamezuia, yani hakukuwa na pasi nzuri ambayo ilikuwa inatoka kwa center back kwenda kutengeneza nafasi kwenye eneo la juu. Nilikuwa namuona bwana mdogo Morris Abraham alikuwa anajitahidi, lakini kwa umri wake hatuwezi kumtegemea kama taifa.
Wilson
bado anajitahidi na anapaswa kuendelea kukua.
Wilson Oruma, umemtaja Morris. Kwa muda mrefu tumekuwa tukilia kwamba tupate wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia wachezaji zaidi ya watano ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania wakianza. Performance yao, namna ambavyo tulikuwa tunalilia, umekiona kile ambacho watu wengi walikuwa wanaombea?
Performance ya Morris haikuwa kubwa sana, lakini pia haikuwa mbaya sana. Umeelewa? Yes, ilikuwa ni performance ya katikati. Ndio maana nikasema ni mchezaji ambaye hatupaswi kumwekea pressure kubwa sana. Ndio kwanza ameingia kwenye ranks za senior team. Umeelewa? So anapaswa kuendelea kujifunza. Performance yake haikuwa top top. Lakini pia haikuwa chini, ilikuwa ni average, unaweza kusema hivyo. The rest kwa mfano tunajua kuhusiana na Simon.